Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, natumai wikendi yako shwari kabisa.
Ni papa hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kumbuka kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi ikiwemo kuhusiana na Mashariki ya Kati ambapo watu 11 waliuawa ama wameuawa huku wengine wakijeruhiwa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel nchini Lebanon, huku wengine 15 wakiuawa kwenye mashambulizi ya Israel kwenye majengo ya makazi nchini Syria.
Kadhalika, kundi la Hezbollah lathibitisha kuuawa kwa mkuu wa mawasiliano Mohammad Afif.
Mtazamaji, hayo na mengineyo ni kwenye makala ya leo ya Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye makala ya leo mtazamaji, mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Watu 11 waliuawa huku wengine 11 wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya angani yaliyotekelezwa na Israel kusini mashariki mwa Lebanon, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la kitaifa.
Kulingana na shirika la NNA, watu 6 wa familia moja waliuawa huku wengine 11 wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la Israel kwenye nyumba moja katika kijiji cha Herben katika jimbo la Baalbek Hamel mashariki mwa Lebanon. Kadhalika, wafanyikazi watano wa manispaa ya Nabatieh waliuawa kwenye shambulizi dhidi ya ghala la manispaa hiyo, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Duru za kijeshi ambazo hazikutaka kutambulishwa zilisema kuwa ndege za kivita za Israel na droni zilitekeleza takriban mashambulizi 90 kwenye vijiji na miji kusini na mashariki mwa Lebanon. Kwenye taarifa tofauti, kundi la Hezbollah lilitangaza kwamba liliharibu kifaru kimoja cha Israel kwa kombora katika kijiji cha Chamaa kusini mwa Lebanon na kushambulia mikusanyiko ya majeshi na magari ya Israel kwenye eneo la mpakani kusini mwa Lebanon na kaskazini mwa Israel. Wakati huo huo, kundi hilo liliomboleza kifo cha mkuu wa mawasiliano Mohamed Afif aliyeuawa kwenye shambulizi la Israel lililolenga afisi ya chama cha Baath cha Syria katika jiji kuu la Lebanon, Beirut. Watu wanne wakiwemo mwanamke mmoja waliuawa huku wengine 14 wakijeruhiwa, wakiwemo watoto wawili kwenye shambulizi hilo huko Ras Al Naba, kwa mujibu wa taarifa ya kituo cha shughuli za dharura za afya ya umma cha Wizara ya Afya ya Lebanon. Israel ililenga duka la vifaa vya kielektroniki vya familia ya Madi kwenye barabara ya Mar Elias jijini Beirut na kuwaua watu wawili na kuwajeruhi wengine 22. Shirika la utangazaji la Kan nchini Israel lilisema kuwa shambulizi hilo lilimlenga Mahmoud Madi ambaye ni afisa wa shughuli za kundi la Hezbollah kwenye eneo la kusini, ambaye kwa mujibu wa kituo cha redio cha jeshi la Israel alitekeleza jukumu kuu la kijeshi baada ya kuuawa kwa viongozi wengine wakuu. Tangu tarehe 23 mwezi Septemba, jeshi la Israel limeimarisha mashambulizi ya angani nchini Lebanon kufuatia kukithiri kwa mzozo baina yake na kundi la Hezbollah. Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema kuwa idadi ya watu waliouawa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel nchini humo tangu vita hivyo vilipozuka tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka uliopita imefikia zaidi ya watu 3450 huku wengine zaidi ya 14660 wakijeruhiwa. Na mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei, Ali Larijani, aliyezuru Lebanon, alisema kuwa nchi hiyo inaunga mkono uamuzi wa serikali ya Lebanon wa kutekeleza rasimu nambari 1701 ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa iliyositisha awamu iliyopita ya mzozo baina ya Hezbollah na Israel mwaka wa 2006. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Pamoja na taarifa hiyo, vikosi vya Israel vilitekeleza mashambulizi ya angani kwenye majumba ya makazi katika jiji kuu la Syria, Damascus, na viungani mwake na kuwaua takriban watu 15 na kuwajeruhi wengine 16 kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Syria na kituo cha runinga cha kiserikali. Jione.
Wizara hiyo ilisema kuwa jeshi la Israel lilitekeleza shambulizi la angani kutoka eneo linalokaliwa na milima ya Golan likilenga majengo kadha ya makazi katika eneo la Maza magharibi mwa Damascus na kitongoji cha Kudisia kaskazini magharibi mwa jiji hilo kuu. Watu 15 waliuawa huku wengine 16 wakijeruhiwa, wakiwemo wanawake na watoto, huku mali ya kibinafsi na majengo ya raia yakiharibiwa kwa mujibu wa wizara hiyo. Wakati huo huo, kituo cha runinga cha kiserikali kiliripoti kuwa Israel ilitekeleza mashambulizi ya angani kwenye majengo matatu huko Maze na jingine kwenye jengo moja la kielimu katika eneo la makazi la Kudisia. Kufuatia mashambulizi hayo, milipuko mikubwa ilisikika kote jijini humo, huku moshi mzito ukifuka kutoka kwenye maeneo yaliyolengwa. Magari ya ambulansi na huduma za dharura zilifika kwenye eneo hilo kuwashughulikia waathiriwa. Shirika kuhusu haki za kibinadamu la Syrian Observatory pia lilithibitisha kwamba majengo ya makazi huko Maza na Kudisia yalishambuliwa. Kwenye taarifa, jeshi la Israel lilisema kuwa ndege za kivita zilishambulia vituo vikuu na maeneo ya muundo msingi ya kundi la wanamgambo wa Kiislamu. Israel ilisisitiza kuwa kundi hilo lilishiriki kwenye shambulizi lililoongozwa na kundi la Hamas nchini Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine 250 wakishikwa mateka. Jeshi hilo pia lilisema kuwa litaendeleza mashambulizi dhidi ya kundi hilo la wanamgambo. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Iran Aziz Nasirzadeh alifanya ziara nchini Syria kuimarisha uhusiano katika ulinzi na usalama baina ya nchi hizo mbili, kwa mujibu wa gazeti la mtandaoni la Al-Watan la Syria. Nasirzadeh alipongeza ujuzi wa Syria katika kukabiliana na ugaidi na jukumu lake katika maasi dhidi ya Israel kwenye kanda hiyo, yakijumuisha Iran, makundi ya Hezbollah na Hamas na makundi ya wanamgambo nchini Iraq na Syria, miongoni mwa mengine. Ziara hiyo ilijiri huku Israel ikizidisha mashambulizi dhidi ya vituo vya jeshi la Syria na mali ya Iran. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na serikali ya Sudan ilisema kuwa iko tayari kutafuta suluhu kwa vita vinavyoendelea nchini humo na kuhakikisha uwasilishaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu walioathirika kutokana na mzozo huo. Tazama.
Abdel Fattah al-Burhan ambaye ni mwenyekiti wa baraza kuu nchini Sudan na pia kamanda wa jeshi la nchi hiyo aliandaa mkutano jijini Port Sudan na mjumbe maalum wa Marekani kuhusu Sudan Tom Perriello aliyezuru nchi hiyo, kwa mujibu wa balozi wa Sudan nchini Marekani Mohamed Abdullahi. Mnamo tarehe 13 mwezi huu, serikali ya Sudan iliamua kuongeza muda wa kufunguliwa kwa mapito ya mipakani ya Adre kwa muda wa miezi mitatu ili kufanikishwa uwasilishaji misaada ya kibinadamu kwa watu walioathirika kutokana na vita nchini humo. Al-Burhan alimwarifu Perriello kwamba serikali ya Sudan hairuhusu mapito hayo ya Adre yaliyo kwenye mpaka baina ya nchi hiyo na Chad yatumiwe kuwasilisha silaha kwa kundi la waasi la Rapid Support Forces, kwa mujibu wa Abdullah.
Who have access to emergency food and medicine, and we will continue to work with the authorities to make sure that every person in Sudan and all 18 states has an opportunity to have the basic dignity of food, water, and medicine.
Perriello aliwaarifu wanahabari kwamba Marekani itaendelea kushirikiana na maafisa nchini Sudan ili kuwezesha kuongezwa kwa idadi ya raia wa nchi hiyo wanaopata chakula, maji na dawa. Sudan imekumbwa na mzozo mbaya baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita. Mzozo huo umesababisha vifo vya zaidi ya watu 24,850 huku wengine zaidi ya milioni 14 wakipoteza makazi kwa mujibu wa makadirio ya mashirika ya kimataifa. Kwingineko, yamkini watu 10,000 waliopoteza makazi katika jimbo la Gezira nchini Sudan wanahifadhiwa huko Al-Makabrab, umbali wa kilomita 18 kusini mwa Al-Damar ambalo ni jiji kuu la jimbo la River Nile.
Baadhi walielezea shirika la Xinhua masaibu yaliyowakumba mashariki mwa Gezira ambako kumekuwa na mashambulizi makali tangu tarehe 20 mwezi Oktoba. Maafisa na watu waliojitolea wanawasilisha chakula na kuwatunza wale waliopoteza makazi. Shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji kwenye taarifa lilisema kuwa zaidi ya raia 343,000 wa Sudan wamepoteza makazi kote katika eneo la Gezira katika muda wa chini ya mwezi mmoja. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Yamkini wa Palestina 96 waliuawa kwenye mashambulizi ya mabomu yaliyotekelezwa hivi majuzi na Israel kwenye maeneo ya kaskazini na kati mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa afisi ya mawasiliano inayosimamiwa na kundi la Hamas huko Gaza.
Taarifa hiyo ilisema kuwa vikosi vya Israel vililipua majengo kadhaa ya makazi huko Beit Lahia na kuwaua zaidi ya watu 72. Kadhalika, watu 24 waliuawa kwenye mashambulizi ya mabomu katika kambi ya Nuseirat na Al-Bureij, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Vilevile, watu 60 walijeruhiwa huku wengine kadhaa wakitoweka. Majengo yaliyojengwa yaliwahifadhi raia kadhaa waliopoteza makazi, wengi wao wakiwa watoto na wanawake, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Vikosi hivyo vya Israel vilisema kuwa jeshi lake la angani lilishambulia zaidi ya vituo 160 vya wanamgambo wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon na vile vya Hamas kwenye ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo ni sehemu ya operesheni kubwa ya Israel inayoendelea kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya kundi la Hamas tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini Waisraeli 1200 waliuawa huku watu 250 wakishikwa mateka. Idadi ya Wapalestina waliouawa kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza imepita zaidi ya 43,840 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza.
Tuelekee nchini Afghanistan ambapo wakimbizi kutoka nchi hiyo wanarejea nchini mwao kutoka nchi mbalimbali kufuatia kurejea kwa usalama nchini mwao. Tazama.
Wakimbizi hao walielezea furaha ya kurejea nchini mwao huku wakiomba usaidizi wa kujenga nyumba zao, kupata chakula na mavazi na kuanzisha maisha yao upya. Vita vilivyodumu kwa miongo kadhaa viliwafanya mamilioni ya raia wa nchi hiyo kutoroka, huku wengi wakitafuta hifadhi katika mataifa jirani ya Iran na Pakistan. Ilhali ripoti zinaashiria kwamba takriban wakimbizi milioni 1.8 kutoka Afghanistan wamerejea nchini mwao katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Takriban wengine milioni 7 bado wanaishi katika nchi za kigeni. Wizara ya wakimbizi ya Afghanistan ilikiri kwamba wale waliorejea wanakaribiwa na changamoto, huku ikisema kuwa baina ya wakimbizi 300 na 350 wa Afghanistan hurejea nchini mwao kila siku kutoka Pakistan na Iran. Kwa ushirikishi wa mashirika ya utoaji msaada, serikali ya Afghanistan huwapa wale wanaorejea pesa taslim na vifaa vya kujikinga dhidi ya baridi. Hatibu wa wizara hiyo Abdul Mutalib Hakani alisema kuwa wameanzisha miji 45 na majimbo 28 kuwapa makao watu hao. Vilevile alitoa wito kwa mashirika ya utoaji misaada kusaidia kujenga nyumba, kliniki na shule kwenye miji hiyo, huku ukiwahimiza wakimbizi wengine wa nchi hiyo walio ugenini warejee nchini humo kwani iko salama na ina amani. Licha ya changamoto za kujijenga upya, matumaini yanayotokana na amani yamewafanya raia wengi wa nchi hiyo kurejea nchini mwao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Turejee barani Afrika. DR Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, ambayo ni kitovu cha janga linaloendelea la ugonjwa wa Mpox, itatekeleza awamu nyingine ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo, kwa mujibu wa waziri wa afya Roger Kamba.
Jamhuri hiyo ambayo imenakili zaidi ya vifo 1100 kutokana na Mpox tangu mwanzo wa mwaka huo imewapa chanjo takriban watu 51,000 kufikia sasa. Akiwahutubia wanahabari jijini Kinshasa, Kamba alisema kuwa ni sharti wananchi wapate dozi ya pili. Jamhuri hiyo ina dozi 300,000 za chanjo dhidi ya ugonjwa huo, huku ikinuia kuwapa chanjo jumla ya watu milioni 2.5 wazima kwa kutumia dozi milioni 3.5. Tangu mwanzo wa mwaka huu visa 42,912 vinavyoshukiwa kuwa vya ugonjwa huo vimeripotiwa, ambapo visa 9456 vimethibitishwa pamoja na vifo 1132. Nchi hiyo ya katikati mwa Afrika imeshuhudia kiwango cha juu cha vifo kutokana na kuchelewa kugundua ugonjwa huo na ukosefu wa matibabu katika maeneo kadhaa ya kiafya, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Ugonjwa wa Mpox ufahamikao pia kuwa monkeypox ni maradhi yanayoenezwa kupitia utangamano wa karibu na dalili zake huwa ni homa, maumivu ya koo, maumivu ya misuli, vipele kwenye ngozi na maumivu ya mgongo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na Sudan na Sudan Kusini zilikariri haja ya kushughulikia vikwazo vinavyokabili kurejelewa kwa uuzaji mafuta nje ya kutoka Sudan Kusini kupitia nchini Sudan.
Haya yalijiri baada ya mwenyekiti wa baraza kuu la mpito nchini Sudan aliye pia kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan kukutana na mshauri wa rais wa Sudan Kusini kuhusu usalama wa kitaifa Tut Gatluak jijini Port Sudan, ambalo ni jiji kuu la jimbo la Red Sea mashariki mwa Sudan. Gatluak aliwasilisha ujumbe wa Rais Salva Kiir Mayardit kuhusu kurejeshwa kwa shughuli hiyo. Al-Burhan alikariri kwamba mafuta kutoka Sudan Kusini ni swala muhimu na kutangaza kuwa mabomba ya mafuta kutoka Al Jabalian kupitia Sudan hadi bandari ya Bashayer yako tayari kurejelea uuzaji mafuta hayo. Gatluak alisema kuwa mkutano utaandaliwa baina ya Wizara ya Kawi na Mafuta za nchi hizo mbili kuhusiana na swala hilo na kwamba biashara ya mafuta ni muhimu kwa nchi hizo mbili. Mnamo mwezi Machi, serikali ya Sudan ilitangaza kusitishwa kwa uuzaji mafuta kutoka Sudan Kusini kupitia nchini Sudan kutokana na hitilafu kwenye mabomba ya usafirishaji. Kulingana na maafisa nchini Sudan, hitilafu hiyo ilitokana na kufunguka kwa bomba la chini ya ardhi lililo kaskazini mwa jimbo la White Nile kaskazini mwa Sudan, eneo linalodhibitiwa na kundi la waasi wa Rapid Support Forces RSF. Mkutano huo unafuatia mwingine ulioandaliwa mapema mwezi Juni. Uuzaji mafuta nje ni kiini kikuu cha mapato ya kitaifa ya Sudan Kusini, ambapo nchi hiyo hutegemea zaidi Sudan, jirani yake wa upande wa kaskazini, kusafirisha mafuta kwenye masoko ya kimataifa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya.
Bila shaka wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Tukirejea bado tunazo taarifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Usiende mbali.
Hii ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita na kuanzishwa kwa eneo ambako zana za kinyuklia hazifai kutumika katika eneo la Mashariki ya Kati.
The international community must mobilize for an immediate ceasefire and an immediate and unconditional release of all hostages and the beginning of an irreversible process towards a two-state solution.
Kwenye ujumbe wake kwa njia ya video katika kikao cha tano cha kongamano kuhusu kuanzishwa kwa eneo ambako zana za kinuklia na aina nyingine za silaha zinazosababisha uharibifu mkubwa hazifai kutumika katika eneo la Mashariki ya Kati, Guterres alisema kuwa wazo kuhusu eneo kama hilo lilijiri miongo miwili iliyopita, lakini hali inazidi kuwa ya dharura zaidi kutokana na kukithiri kwa mizozo ya kimaeneo na taharuki. Alisema kuwa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ukanda wa Gaza Kumbwa na mzozo unaotishia kukumba eneo hilo lote pamoja na mapigano nchini Lebanon. Alishtumu dhulma zilizotekelezwa na kundi la Hamas tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo liliwaua watu na kuwashika wengine mateka. Kadhalika alishtumu mashambulizi ya Israel dhidi ya Wapalestina. Alisema kuwa ni sharti jamii ya kimataifa ipatanishe mkataba wa kusitisha vita na kuachiliwa mara moja bila masharti kwa mateka wote na kuanzisha mchakato wa kuleta suluhu ya kuanzishwa kwa mataifa mawili. Vilevile alisema kuwa usalama endelevu na wa kudumu katika eneo la Mashariki ya Kati unategemea kutimiza malengo ya kukomesha matumizi ya silaha. Alisema kuwa mkataba wa nyakati za baadaye uliopitishwa mwezi Septemba unajumuisha azma mpya ya ulimwengu usio na zana za kinuklia, kemikali na biolojia. Guterres alisema kuwa eneo kwenye Mashariki ya Kati ambako zana za kinuklia hazifai kutumika ni hatua muhimu katika kuafikia lengo hilo, na kwamba kukabidhiwa kwa tuzo ya amani ya Nobel kwa shirika la Nihon Hidankyo linajumuisha manusura wa mashambulizi ya mabomu ya atomiki huko Hiroshima na Nagasaki kunaashiria azma mpya ulimwenguni ya kukomesha kikamilifu matumizi ya zana za kinuklia. Alisema kuwa kongamano hilo lina jukumu la kuhakikisha hatma yenye amani kwa watu wote katika eneo la Mashariki ya Kati na kote duniani.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran Seyed Abbas Araghchi amesema kuwa nchi hiyo iko tayari kabisa kwa mashauriano ya kinuklia pamoja na pande zilizo tayari kwa mashauriano hayo.
Araghchi aliyasema hayo kufuatia mkutano na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa kuhusu kawi ya atomiki IAEA Rafael Grossi aliyezuru nchi hiyo uliofanyika katika jiji kuu la Iran, Tehran. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran, alitaja mashauriano hayo na Grossi kuwa yenye ufanisi mkubwa, akikariri kwamba pande hizo mbili zitatafuta mbinu nyingine za kupunguza taharuki kuhusiana na suala la kinuklia baina ya Iran, shirika hilo na pande nyingine husika. Kufuatia mkutano na Grossi, mkuu wa shughuli za kinuklia nchini Iran, Mohamed Eslami, alionya kuwa nchi hiyo itajibu mara moja rasimu zozote zitakazotolewa na bodi ya magavana ya shirika la IAEA dhidi ya nchi hiyo. Kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari, Eslami alisema kuwa Iran haitakubali shinikizo na itaendeleza mpango wake wa kinuklia kuambatana na mfumo wa maslahi yake ya kitaifa. Shirika la kawi ya atomiki la Iran AEOI na Kazem Gharibabadi ambaye ni naibu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran kuhusu masuala ya kisheria na kimataifa, kwa mujibu wa shirika la habari la Fars. Grossi pia alishauriana na Rais Masoud Pezeshkian wa nchi hiyo. Iran ilitia saini mkataba wa kinuklia na mataifa yenye uwezo duniani mwezi Julai mwaka 2015, ikikubali vikwazo dhidi ya mpango wake wa kinuklia ili nayo iondolewe vikwazo iliyowekwa na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, Marekani ilijiondoa kwenye mkataba huo mwezi Mei mwaka 2018 na kurejesha vikwazo na hivyo kuifanya Iran kukoma kutekeleza baadhi ya hatua za kudhibiti shughuli zake za kinuklia.
Na Nigeria na India zilikubaliana kujenga ushirikiano thabiti huku zikiahidi kuimarisha uhusiano katika masuala muhimu yakiwemo ustawi wa kiuchumi, kadhalika ulinzi, afya na kuwepo kwa chakula cha kutosha.
Kwenye mkutano huo uliandaliwa jijini Abuja nchini Nigeria, Rais Bola Tinubu na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi aliyefanya ziara ya siku mbili katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi walikubaliana kuimarisha ushirikiano katika juhudi za kukabiliana na ugaidi, kudumisha usalama baharini na kugawana habari za kijasusi. Kufuatia ongezeko la vitisho kwenye Ghuba ya Guinea na Bahari Hindi, viongozi hao wawili walikubaliana kushirikisha juhudi za kulinda mapito ya kibiashara ya baharini na kukabiliana na uharamia Wakisema wataendelea kuelekeza mazoezi ya mara kwa mara ya jeshi la wanamaji na operesheni za pamoja za kukabiliana na uharamia kwenye Ghuba ya Guinea. Taarifa ya pamoja iliyotolewa mwishoni mwa ziara ya Modi ilisema kuwa viongozi hao wawili walikariri shutuma zao dhidi ya ugaidi, ukiwemo usafiri wa magaidi baina ya mataifa na mitandao ya kufadhili ugaidi na maficho yao. Nchi hizo mbili zilitoa wito na kukomesha ugaidi kikamilifu na kupitisha mkataba kabambe kuhusu ugaidi wa kimataifa kuambatana na mfumo wa Umoja wa Mataifa na pia kutekeleza rasimu za barabara kuu na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kukabiliana na ugaidi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Modi alikariri kwamba India iko tayari kuunga mkono juhudi za Nigeria za kuimarisha ulinzi. Ziara yake nchini Nigeria ilikuwa ya kwanza ya kiongozi yeyote wa India katika muda wa miaka 17. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Tukisonga mbele, China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano, kilimo na muundo msingi unaonufaisha pande zote mbili.
Juhudi za Malaysia za kuwa kitovu cha takwimu zilipigwa jeki baada ya shirika la uhandisi na ujenzi la China kujenga kituo cha takwimu cha Infinaxis katika jimbo la Selangor ili kutimiza mahitaji ya sekta ya takwimu, kwa mujibu wa taarifa ya afisa mkuu wa shirika la Infinaxis Zahri Miza kwa shirika la Xinhua. Na maonyesho ya filamu za Kichina yaliandaliwa kwenye ukumbi wa filamu wa jumba la kibiashara la Taj katika jiji kuu la Jordan, Amman, na kuwavutia mamia ya wapenzi wa sinema. Na wanafunzi katika taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Kabul nchini Afghanistan walielezea azma yao ya kuimarisha ufahamu wao wa lugha ya Kichina au kutafuta fursa za kielimu na kibiashara nchini China. Na zaidi ya kampuni 60 za China na Rwanda zilihudhuria hafla ya kwanza ya kuunganisha biashara katika jiji kuu la Rwanda, Kigali. Balozi wa China nchini Rwanda, Wang Xuekun, alipongeza sekta ya kibinafsi, kampuni na shirika la wasomi wa China na Rwanda kwa ufanisi wa hafla hiyo. Na shughuli ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa makavazi ya Ngorongoro Lengai unaotekelezwa na China ilifanyika kaskazini mwa Arusha nchini Tanzania, ambayo yatumika kwa uhifadhi na utunzaji wa turathi za kijiolojia na kitamaduni huku yakiendeleza utalii. Na jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa uzalishaji megawati 100 za kawi liliwekwa kwenye jimbo la Limpopo nchini Afrika Kusini kupitia ushirikiano baina ya kampuni ya kinuklia ya China na kampuni ya uchimbaji madini ya Samancor ya Afrika Kusini. Na kongamano la kielimu la kusherehekea miaka 75 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya China na Romania liandaliwa katika chuo cha Romania jijini Bucharest, likiwaleta pamoja takriban wasomi na maafisa 100. Balozi wa China nchini Romania, Han Chunlin, alikariri ushirikiano wa muda mrefu wa kisayansi na kiteknolojia baina ya nchi hizo mbili. Na pikipiki zilizoundiwa nchini China zimeendelea kupata umaarufu nchini Brazil na mataifa mengine ya Amerika Kusini. Na kampuni ya Kichina ya kimataifa ya kielektroniki ya Dongfang itajenga kituo cha uzalishaji kawi cha Otjikoto nchini Namibia kitakachozalisha megawati 44 zaidi za kawi. Wakati huo huo, wakazi wa kijiji cha Mbora kilichoko na takriban familia 200 katika eneo la Kavango mashariki mwa Namibia wameathirika kwa muda mrefu kutokana na muundo msingi duni uliotatiza uunganishaji na ustawi wa kijamii na kiuchumi. Na mashindano ya lugha ya Kichina kwa wanafunzi wa vyuo nchini Pakistan yaliandaliwa jijini Islamabad, Ambapo wanafunzi 21 wa idara ya lugha na fasihi ya Kichina ya Chuo Kikuu cha Kitaifa kuhusu lugha ya kisasa cha Islamabad na taasisi ya Confucius jijini Islamabad walishiriki kwenye mashindano hayo yaliyofuatiwa na maonyesho ya vipaji ukiwemo uimbaji na ngoma. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ndipo tunatia kikomo makala ya leo,
tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa ambazo zinakuhusu wewe sana kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Bila shaka, kwa niaba ya wote tukongamane papa hapa tena juma lijalo muda na wasaa kama leo. Mimi ni Isaac Lemoka.